Zile picha za kwanza unazo kwenye simu yako?
Simu nyingine nimesahau, nikachukua simu nyingine, lakini ziko kwenye simu ile nyingine.
Tokea uanze kunywa dawa nilivyokuelekeza mpaka leo ni siku ngapi?
Nipigie hesabu.
Hmm?
Ngoja niangalie, nipige hesabu yangu. Siku ya 27.
Siku ndizo zile ambazo ulikuwa unakunywa nusu kikombe kile ulikuwa ukinywa chote, nikakwambia bwana kanywe. Sasa ulivyoanza kunywa kamili nilivyokueleza hadi leo ni siku ngapi?
Leo ni siku 3.
Ni siku 3. Ndio hiyo nilikuwa nafanya.
Leo siku 3.
Halo. Naam. Ndio nimefika. Sawa, nimeona, ngojea niwatafute, bado kuna kazi nayo mkononi nita. Kule hakuna mtu yuko na ile simu akakutumia ile picha tukaoanisha.
Nimeifungia ndani, fungia chumbani.
Ah. Mm.
Mama naye nimemwacha ametoka. Angekuwepo mama ingekuwa rahisi.
Mm.
Unless nikifika niitume sasa.
Ah, wewe utapiga picha. Mimi nimeshaona tofauti kubwa tena, lakini wewe sasa ulitakiwa uangalie ili ujisahishe, kumbe nilijichelewesha au sikufanya vipi?
Okay. Sawa. Yeah.
Kuna tofauti gani picha ya kwanza na picha ya pili? Halo, salama tu, niambie na sukari. Sukari kuna aina tatu ya kutibu sukari. Aina ya kwanza ni kuondoa magonjwa yanayosababishwa na sukari mwilini, dalili zote zile. Hii ni namna ya kwanza ya kutibu sukari. Namna ya pili kutibu sukari ni kuishusha namba ya sukari, kama ilikuwa 10 au 7 au ngapi, irudi kwenye namba yake ya Ya kawaida. Huku sio kutibu sukari, ni kuondoa sukari iliyokuwa kwenye damu. Lakini kuna kutibu sukari kwa kuongeza mfumo wa madini uliopotea kwenye kongosho, ili kongosho liweze kufanya kazi yake ipasavyo. Sasa kuna aina tatu ya kutibu sukari. Sasa nivumilie kwanza, kuna mtu nafanya naye kazi yake hapa. Baada ya dakika 10 tunaweza kuwasiliana ukaona ipi unaweza ukaanza nayo kama ushauri wangu. Haya, asante. Sasa mimi ningeshauri ukae siku 7 kamili ambazo unatumia dawa kwa mfumo huu uliokamilika, alafu sasa ndio tuangalie, je, tuko pale au tumesogea au tumemaliza.
Naam. Ndio. Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hivyo ndio nafikiri kama kuna changamoto niambie, kama hamna
Changamoto sina.
hauna, basi zingatia tu ule muda wa dawa,
Yes.
usiuvuke.
Sawa.
Usiuvuke. Na kama hata uko kwenye mihangaiko wapi, unaweza kuweka kwenye kichupa fulani hivi kiasi kwamba ifika time ile unakunywa ili mambo yaende vizuri zaidi.
Sawa.
Halo. Hali yako? Nipe kama dakika 5 hivi.